Bora ya kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa ya zinaa. Mwaka 2009 kampuni ya Wuhu kutoka taifa la China ilizindua kifaa cha Shang Ring ambacho kinatumika kupasha tohara bila kukatwa wala kushonwa kwa sehemu za kiume. Ingawa mfumo huu hauna maumivu, Wakenya wengi wangali wanasubiri kukumbatia, wakisisitiza kuwa ni kinyume na sheria. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na taarifa hiyo.
Asilimia 84 ya wanaume nchini wametahiriwa huku asilimia 85 ya shughuli hiyo ikitekelezwa kitamaduni na wazee wa jamii husika, iwe ile ya Agikuyu, Maasai, Luhya, Abagusii au hata Kalenjin. Kwa mara nyingi kisu ndio hutumika kutekeleza shughuli hiyo. Na kwa wale wanaoenda hospitalini huwa wanafanyiwa upasuaji kwa kukatwa sehemu husika na baadaye kushonwa. Ila sasa kuna mbinu mpya ya kutahiri inayotumia pete hii maalum inayofahamika kama Shang Ring. Katika pitapita zetu hapa jijini Nairobi, tulipata fursa ya kutangamana naye Davina Ongwae anayetueleza jinsi pete hii ya Shang Ring inayotumika na vijana wakubwa na wadogo inafanya kazi. Pete hii huingizwa katika sehemu nyeti za mwanaume na daktari na baadaye inaanguka peke yake baada ya siku 7.
And then you slip the inner ring to go down and then come to the place where you're supposed to cut. Yeah, and then you clip now with the outer ring. So then we slit one side, we cut the foreskin completely. When we are done, the place is already neat and good, and circumcision is over within 3 to 5 minutes.
Aina hii ya kutahiri imesemekana kuwa bora ikizingatiwa hakuna maumivu, kwani hakuna kukatwa wala kufuja damu.
When you clip like this completely, it means you have capped the blood circulation. So there's no blood flow from this end towards that end.
Sinino Omukolongolo na Anthony Nyongesa ni wazee wanaoongoza shughuli ya kutahiri baina ya jamii ya Waluhya, na sasa wamekemea vikali kutahiri kutumia Shang Ring, wakisema inakiuka mila na desturi za jamii yao.
Na hiyo ngozi inatoka, wanatuharibia watoto wetu. Miaka zijazo watoto watalala na mabibi.
Kaunti zilizo mkoa wa Nyanza ndizo zilitumika katika majaribio ya kutahiri kupitia njia ya Shang Ring, vijana wakiibua hisia mseto kufuatia suala hili.
We prefer the real circumcision where you go, they cut the foreskin. Then after that, whatever the pain, as a man, you have to undergo the pain.
Hiyo mambo ya kutahiri hiyo Chinese mimi napenda, sababu haitakuwa na uchungu kama hizi zetu za kawaida. Hizi mtu ameingia kwa amekatwa na ile kisu imekuwa na ni mbaya, sasa inapata mtu hata wengine wanapoteza maisha.
Tumezaliwa tumepata, sisi tulikuwa tunatahiriwa na upanga au kisu. Sasa mimi ina support ya kwamba hiyo the way tulikuwa tunatumia tuendelee kutumia hivyo.
But so far, many, surely after research it was done in Nyanza, more people have been circumcised. And we have even the, we had the tender and we even managed to go with the KEMSA.
Kutahiri kwa mwanaume kunapunguza athari za kuambukizwa ukimwi kwa asilimia 65 na saratani ya mlango wa kike kwa asilimia 37, kwani inapunguza kuwepo kwa virusi vya HPV.
They used to use those knives even when we say that the HIV is gotten rid of, it's because they use the same knife. You think this is a child has no HIV, but the mother was positive.
Na wazungu wakileta hiyo vitu hapa, nitawapepea hii fimbo, wataruka. Waende wasimame, waje watuulize ni sisi ni nani na tunafanya utamaduni kwa njia gani.
Swali sasa ni je, Wakenya wako tayari kukumbatia mfumo wa kutahiri kupitia Shang Ring au bado wanataka kuzingatia mila na desturi za jamii husika? Na mtazamaji, wewe kuwa hakimu. Elizabeth Atieno, TV47.